Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes, basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa sababu neno lako linasema wewe ulitoa wengine kuwa wachungaji, ulitoa wengine kuwa manabii, ulitoa wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa mitume, e Bwana. Na mimi ni mmoja miongoni mwa hao uliowatoa kwa makusudi yako. Ulituchagua hivyo, e Bwana mabwana, ili mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, kuwakamilisha watakatifu, e Bwana, na huduma ipate kutendeka na mwili wa Kristo upate kujengwa, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninajua kabisa ya kwamba zipo nguvu, ziko mamlaka ambazo hazitaki watu wako kufikia hali ya ukamilifu, hazitaki watu wako, e Bwana mabwana, kujengwa kama mwili wa Kristo. Lakini wewe mwenyewe uliahidi ya kwamba utalijenga kanisa lako wewe mwenyewe, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ikiwa ziko nguvu zozote, e Bwana, ambazo zinazuia neno lako lisiwajenge watoto wako na kufikia kwenye ukamilifu, ikiwa ziko nguvu na mamlaka tofauti na ya kwako ambazo hazitaki mwili wa Kristo uweze kujengwa, e Bwana, sasa katika jina la Yesu Kristo, ule moto wa mbinguni, e Bwana, ukashuke na kudhibiti nguvu hizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini ninapoachilia neno lako, e Bwana, ninaomba ukamilifu ulioukusudia katikati ya watakatifu ukafanyike. Ninaomba ile hali uliyokusudia ya mwili wako kujengwa, e Bwana mabwana, ukajengeke, kwa sababu neno hili linakwenda mbali sana kwa ajili ya kujenga mwili wako, e Bwana. Baba mtakatifu, utujenge sasa sawasawa na mapenzi yako, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba, e Bwana, nikiamini ya kwamba utatufikisha katika cheo na kimo cha utimilifu wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Basi somo ambalo ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo umebeba kichwa kinachosema tusigombane njiani. Tusigombane njiani au msigombane njiani. Lakini kwa sababu na mimi ni sehemu ya ujumbe, kwa hiyo tusigombane njiani. Na maandiko yetu yanatoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 45 mstari wa 21 mpaka ule wa 24, lakini nautaka sana ule wa 24. Biblia inasema namna hii. Mwanzo sura ya 45 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Biblia inasema namna hii: ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mtu nguo za kubadili. Lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Na babaye akampelekea kama hivi punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake, wakaenda zao.
Naye akawaambia, msigombane njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wote tunafahamu kwamba hii ni story ya Yusufu na ndugu zake. Na tunajua ya kwamba Yusufu alikuja kujaje Misri. Ndugu zake walimuonea wivu, wakataka kumuua. Iliposhindikana kumuua kwa sababu moja au nyingine, wakamuuza kwa Wamidian. Wamidian walipomnunua wakampeleka na wao kumuuza kwenye nyumba ya Potifa, akawa mtumwa kule. Kule akaja akasingiziwa kwamba amebaka mke wa mkubwa wake, akapelekwa gerezani. Mambo yalipotokea kule gerezani, akaja kutafsiri ndoto ya mkubwa, akapandishwa na cheo. Sasa amekuwa waziri mkuu, second in command kwenye utawala wa Misri, kwenye utawala wa Farao. Sasa ndugu zake wakawa wamepatwa na njaa, njaa iliyokuwa imetokea dunia nzima, kulikuwa hakuna chakula dunia nzima. Katika mahangaiko yao ndugu zake wakafika Misri. Walipofika Misri wakakuta Yusufu ndio in charge. Hawakumtambua Yusufu, lakini Yusufu aliwatambua wao. Akawapa chakula namna hiyo, akajitambulisha kwao, wakafahamiana vizuri. Unajua kilichoendelea, walilia sana baada ya kuona ndugu yao waliokuwa wamemtendea mabaya, sasa ndio anawatendea wema wao. Na Yusufu alikuwa amepata kibali machoni pa Farao, akamwambia wape ndugu zako vitu hivi na nini, na mlete baba yako huku. Sasa baada ya kupewa kila kitu, hawa mabwana walikuwa na majukumu mawili. Yusufu anawarudisha sasa kwao, akiwapa jukumu la kuhakikisha kwamba wanamleta baba yao Misri. Hilo lilikuwa jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili, walikuwa wana kazi ya kwenda kumshawishi baba yao ya kwamba Yusufu yuko hai. Yusufu yuko hai. Manake wao ndio waliomwambia baba yao mzee Yakobo kwamba Yusufu amekufa. Soma tu Mwanzo sura ya 37. Wakachukua na kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, Biblia inasema, wakailoweka kwenye ile damu, wakamwambia baba yao, hebu tazama kama hii sio kanzu ya mwanao, tazama. Baba alipotazama akasema hii ni kanzu ya mwanangu. Wakamwambia inawezekana ameraruliwa na mnyama. Kwa hiyo walimthibitishia baba yao kwamba Yusufu amekufa, Yusufu hayuko hai. Sasa wanarudije tena kumwambia kwamba Yusufu yuko hai? Ndio Waswahili huwa wanasema njia ya muongo ni nini? Ni fupi. Njia ya muongo ni fupi. Wale wale waliomwambia baba kijana wako amekufa na ushahidi wa kanzu na madamu yale, ushahidi kabisa. Wale wale Mungu anawataka warudi wakasahihishe mambo yao, wakamwambia baba yao kwamba mwanao yuko hai. Sasa wanawezaje kumwambia mzee Yakobo maneno hayo akawaelewa? Yusufu alikuwa anajua kwamba njiani kule wangeweza kugombana kwamba wewe si ndio ulimdanganya baba, wewe ndio ukamwambia baba mwenyewe kwamba Yusufu yuko hai. Na mwingine akasema wewe si ndio ulichukua hiyo kanzu, ukachinja yule mbuzi ukamdanganya baba, mimi siwezi kumwambia baba Yusufu yuko hai. Kwa hiyo Yusufu alipiga picha hiyo akajua hawa njiani hawa lazima wanaweza wakagombana. Kwa hiyo akawaambia msigombane njiani. Unaweza ukaniuliza mchungaji, njia ipi? Inawezekana kwenye ndoa ulionayo, hiyo ni njia, kuna mahali Mungu anataka awafikishe. Inawezekana kwenye familia yenu Mungu amekuweka, hiyo ni njia, kuna mahali Mungu anataka awafikishe. Inawezekana Mungu amekuleta Potters kama mwili wa Kristo, hii ni njia, kuna mahali Mungu anataka atufikishe. Safari, kuna safari ambayo Mungu ametupa, na kila safari ina malengo yake. Kila safari ina malengo yake, na ugomvi sio sehemu ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi sio sehemu ya safari katika ndoa yako, maana itakufanya usifikie malengo ya kindoa.
Ugomvi sio sehemu ya safari katika kanisa letu, kwa sababu hatutayafikia malengo Mungu aliyotukusudia ya kuanzisha huduma na utumishi Mungu aliyotupa. Inawezekana kabisa kwamba hayo magomvi yakavuruga msifikie malengo ya safari yenu. Yusufu anawaambia nendeni, lakini shikeni neno moja kwamba msigombane njiani. Glory be to God. Mimi niko hapa kama mtumishi wa Mungu kukwambia wewe uliye kwenye ndoa, hakikisha haugombani njiani. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu kukwambia wewe uliye kwenye kanisa hili na unayenitazama mahali pengine popote, ugomvi sio sehemu ya safari ambayo Mungu ametuanzishia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, magomvi au hali ya kugombana ni kitu kisichoepukika, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye maisha ya kawaida, kazini, ofisini. Hata ungewaambia watu usiku, kuanzia usiku mpaka asubuhi, msigombane, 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 uwe na uhakika kwamba watagombana tu. Hata nikiwaambia hapa mara kadhaa msigombane, watu wanaweza wakatoka pale nje tu, hawajasahau hata haya mahubiri na bado wakaanza kugombana tu. Nataka niseme namna hii, ugomvi, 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 magomvi ni kitu ambacho hakiepukiki. Yusufu alikuwa anajua kwamba kuna possibility ya hawa watu kugombana, alafu anawaambia msigombane njiani, kwa sababu anajua madhara ya ugomvi, madhara ya ugomvi. Magomvi yamevuruga ndoa, magomvi yamevuruga huduma, magomvi yamesambaratisha mataifa yaliyokuwa na nguvu, magomvi yameachanisha ndugu, magomvi yamefarakanisha mtu na mchungaji wake, magomvi yamefarakanisha ndugu wa tumbo moja. Magomvi. Yusufu anasema nendeni, lakini msigombane njiani, kwa sababu wanajua athari za ugomvi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taasisi mbalimbali zimeangamia kwa sababu ya magomvi. Magomvi yako kwenye makanisa, magomvi yako kwenye taasisi, magomvi yako katikati ya ndugu, magomvi
yako kila mahali. Lakini Roho Mtakatifu ametupa somo hili
akiwa na lengo la kututaka sisi tunufaike na hali ya ugomvi inapotokea katika maisha yetu. Nisikilize kwa makini. Kwa nini Roho Mtakatifu ametupa somo hili? Ametupa somo hili ili hali ya ugomvi inapotokea kwenye ndoa yako, hali ya ugomvi inapotokea kanisani kwenu, kwenye maisha yako, hakikisha unanufaika kuliko kuathirika na ugomvi. Maana yake ugomvi usikuathiri, usiathirike na ugomvi, lakini unufaike kutokana na ule ugomvi. Ndiyo lengo la Roho Mtakatifu. Somo hili nitahubiri wiki hizi mbili. Fuatilia kwa makini. Fuatilia kwa makini. Lengo la Roho Mtakatifu ni kututaka sisi, hali ya ugomvi inapodondokea kwenye maisha yako, umegombana na mchungaji wako, umegombana na mkeo, umegombana na mumeo, umegombana na mfanyakazi mwenzako, Roho Mtakatifu anataka unufaike kuliko huo ugomvi kukuathiri. Magomvi mengi yamewaathiri watu, yamewaathiri watu kwenye ndoa zao, kwenye kanisa, kwenye maisha, kwenye familia, badala ya kuwanufaisha. Niambie mchungaji, ugomvi unawezaje kuninufaisha? Utanielewa tu, utanielewa tu. Maana yake weka maazimio moyoni ya kunufaika na magomvi badala ya kuathirika. Kataa kuathirika na magomvi, kubali kunufaika nayo. Maana yake Waswahili wanasemaga wagomba nao ndio wapata nao. Maana yake nini? Nufaika na mgogoro. Wagomba nao ndio wapata nao. Nufaika na hilo tatizo, usikubali kuathirika.
Wangu mara kaambia mke wangu, wagomba nao ndio wapata nao, njoo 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 njoo, sisi ndio tumependana bwana, lazima tukae tuyajenge, tuyajenge. Tunahitaji kunufaika na tofauti zetu. Sasa sio watu wengi sana wanaoitazama migogoro au magomvi kama kitu kinachoweza kuwaletea faida, kama kitu kinachoweza kuwanufaisha. Matokeo yake tunaishia kuumizana, tunaishia kuvurugana, tunaishia kupasua nchi, kupasua ndoa, kupasua kanisa, kwa sababu hatuoni migogoro katika mtazamo wa kutunufaisha. Tunaona migogoro katika mtazamo wa kutusambaratisha. Badilisha mtazamo siku ya leo. Wanasaikolojia wanasema ni afya kwa taasisi au nchi au familia kuwa na magomvi, ni afya. Ndoa ambayo haina magomvi haiwezi kuwa ndoa stable, haiwezi kuwa na afya, haiwezi kuwa na afya. Lazima kuwe na sintofahamu pale, alafu waweze kutatua hizo tofauti zao. Hiyo ndoa itakuwa stable. Hujawahi kuona, hujawahi kuona. Ukiacha wana saikolojia, ninamwangalia Yesu, nikujengee tu msingi hapa kidogo kwenye Mathayo. Mwangalie Yesu. Yesu mwenyewe anaitazama migogoro kwa sura tofauti sana. Angalia kwenye Mathayo sura ya 10 na mstari ule wa 34. Mathayo sura ya 10 na mstari ule wa 34. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La,
sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tazama Luka, maneno kama hayo hayo tu, lakini Luka sura ya 12 mstari ule wa 51. Luka sura ya 12 mstari ule wa 51 anasema namna hii: Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Maana yake amekuja kuleta ugomvi, mafarakano. Kwa kuwa mpaka hapo. Lakini ukiangalia Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Angalia Yohana sura ya 14 mstari wa 27. 14:27 anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Huku anasema amekuja kuleta mafarakano, amekuja kuleta magomvi. Huku anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Maana yake nini? Maana yake Yesu anayatazama magomvi katika sura ya kunufaika zaidi. Haangalii magomvi katika sura ya kupasua, ya kuangamiza, anaangalia magomvi katika sura ya kujenga. Na hicho ndicho ambacho Roho Mtakatifu anataka ukiangalie, anataka ukichukue. Angalia kwa mfano ugomvi wa Yesu na wale wauza wabadilisha fedha pale hekaluni. Mathayo 21 sijui 12 pale 12 13 pale. Anawaambia nyumba ya baba yangu imeandikwa kuwa nyumba ya sala. Anapiga teke, anapindua. Ni ugomvi ule, ni shari. Lakini ni ugomvi uliokuwa na makusudi ya kuwafanya wale watu watambue wajibu wao ambao walishaupoteza. Nyumba ya baba wameifanya kuwa pango la wanyang'anyi, maombi hakuna tena, wanafanya mambo yao wanaojua wao. Yesu akaanzisha mgogoro pale, mgogoro wenye tija wa kuwafanya fahamu zao zirudi ili wajue mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasaikolojia wanaposema magomvi yanaleta afya, maana yake wanatutaka katikati ya magomvi tujiulize Kwamba ugomvi huu unawezaje kunufaisha ndoa yangu na si kuharibu ndoa yangu? Ugomvi huu unawezaje kunileta karibu na mke wangu na mume wangu na si kunipeleka mbali na mume wangu au na mke wangu? Ugomvi huu unawezaje kunipeleka karibu na mchungaji wangu lakini usinipeleke mbali na mchungaji wangu? Wanataka tujiulize mambo hayo. Ndio maana tunatakiwa tuangalie ugomvi, wanasema wenzetu constructively and not destructively. Tuangalie ugomvi katika hali ya kujenga na sio katika hali ya kuangamiza, kwamba changamoto hii imetupata katika ndoa, tunaitumiaje hii changamoto kujengana zaidi, lakini sio kuvurugana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 15 kuendelea, ndugu yako akikukosa, ndugu yako akikukosa, manake ndugu yako anaweza kuwa mchungaji wako, ndugu yako anaweza kuwa mume wako, ndugu yako anaweza kuwa mwimba kwaya mwenzako, ndugu yako anaweza kuwa jirani yako. Anasema ndugu yako akikukosa, hasemi umpigie simu, hasemi umtumie message, anasema mfuatilie ukamwonye. Glory be to God. Maana yake nenda kazungumze naye. Hasemi, narudia tena, hasemi piga simu. Usije ukasema kwamba wakati huo simu zilikuwa haziko. Yesu kwake vyote vyote vilikuwa kwenye uwezo wake. Angeweza kusema tu ndugu yako akikukosa mpigie simu.
Yesu alijua hiyo sio njia sahihi. Alijua kwamba kutuma message kwa mtu uliyokosana sio njia sahihi. Anasema ndugu yako akikukosa mfuatilie, fuate, fuate. Alafu sema naye, manake mtazamane uso kwa uso. Unapomsemesha utautazama uso wake, utaona reaction yake. Manake uko uponyaji
kwenye sura, uko uponyaji kwenye uso, uko uponyaji. Ukiniambia mimi hata kwenye simu umenikosea sana wewe, yani sio kile Yesu anachokitaka. Njoo tunaangaliana namna hii, naambia baba mchungaji, ulinikosea, uliniumiza. Tunaangaliana usoni namna hii, kwa sababu uponyaji uko kwenye sura, uko kwenye sura. Ukiona unapiga simu, ukiona unatuma message, bado hujafuata kanuni za kuleta uponyaji. Wewe unatafuta namna ya kukuza mgogoro, kwa sababu kwenye simu hata ukiongea kwa upole, asema alivyonijibu kwenye simu, hey, yani ni yeye alivyopokea, lakini kumbe mtu umemjibu vizuri tu. Umemtumia message, sema ungeona hiyo message aliyoniandikia, lakini ameisoma kwa toni yake yeye, lakini message imeandikwa vizuri tu. Ndio maana Yesu hazungumzi habari ya message, hazungumzi habari ya kupiga simu, anasema nenda, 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 nenda. Alafu anasema akikubali umempata ndugu yako. Hicho ndicho Yesu anachokitaka. Kwenye mgogoro kinachotafutwa ni kumpata mkeo, ni kumpata mumeo, ni kumpata mchungaji wako, ni kumpata Mkristo wako, ni kumpata muumini wako, ni kumpata. Ukiona umeshindwa kumpata, wewe hujanufaika na huo mgogoro, umeathirika na huo mgogoro. Ndio maana mmeo ameenda mbali, ndio maana mkeo ameenda mbali, ndio maana mchungaji wako ameenda mbali, ndio maana wewe umeenda mbali na kanisa. Hakuna manufaa ya ule mgogoro. Mgogoro utumike kutunufaisha, umpate ndugu yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwenye taasisi, sijui kanisa, iwe kwenye ndoa, kwenye familia, mgogoro wowote utunufaishe kwa ajili ya kumpata ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Paulo anaongea akimwambia Timotheo kwenye waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 24 mpaka wa 26. Nitakueleza kwa vifungu vifungu. Ule mstari wa 24 pale anasema hivi, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 24 mpaka wa 26. Anamwambia haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Anazungumza maneno yale yale ya Yusufu kwa namna nyingine. Yusufu anasema msigombane njiani. Paulo anamwambia Timotheo haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, lakini awaonye Wale wanaoshindana nao, wale kushindana maana yake kugombana, wale anaogombana nao awaonye kwa upole na kwa ustahimilivu. Kwa sababu gani? Lengo ni nini? Awapate, asiwapoteze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwani ugomvi maana yake nini? Ugomvi maana yake nini? Ukiangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, ziko kamusi nyingi, sijui kuna BAKITA, sijui kuna nini, lakini mimi huwa natumia TUKI. Anasema kwa mujibu wa kamusi, anasema ugomvi maana yake au kugombana maana yake ni kuambiana maneno makali makali. Baba anakuja, maneno makali. Unajua kwenye ukali wa maneno kuna matusi, kuna hasira, mama amelipuka mkali. Sema ugomvi. Tanitambua leo huyu, yanaporomoka namna hii, maneno makali. Ndio maana ya ugomvi. Sasa chanzo cha ugomvi ni nini? Haya maneno makali makali, chanzo chake ni nini? Viko vyanzo vingi sana vya ugomvi. Mimi nitakueleza viwili. Nitakueleza viwili tu. Cha kwanza, ugomvi chanzo chake nini? Cha kwanza ni tofauti ya kimitazamo. Kutofautiana kimitazamo kunaleta ugomvi. Kuna ni chanzo cha ugomvi. Watu wametofautiana mitazamo. Na nitakupa mifano tu. Mitazamo. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kikao kinaeleza, kulikuwa na dada mmoja mahali amekaa namna hii, lakini anatazamwa na wanaume wawili. Wanaume wawili wanamtazama. Yule dada akawa anacheka, anacheka, anatabasamu, anacheka. Mwanaume wa kwanza akasema, la, dada ananipenda yule, ananichekea, anatabasamu, anafurahi. Yaani akasikia vizuri. Mtazamo. Mtazamo. Yule wa pili akakunja sura sana, akamfuata, akamwambia, nitakupiga wewe, unanicheka nini? Unajifanya mzuri sana, unanicheka mimi, unanicheka, eh? Unanicheka, unaniona, yani unanionaje mimi, eh? Unanionaje mimi sifai au unanicheka? Nitakupiga wewe, nitakupiga sana, nitakupiga. Nini? Ugomvi. Dada anashangaa, nimefanya nini? Mbona mimi nimecheka tu? Mbona mimi nafurahi tu? Lakini yule alikuwa na mtazamo kwamba amemdharau, akamwona, hata wewe unaweza ukaja kwangu kweli wewe? Akatafsiri hivyo, wakati mwenzake ametafsiri kwamba napendwa mimi, napendwa, nimechekewa. Shida ni nini? Mitazamo. Kwa hiyo wewe angalia hata ugomvi ulionao wewe sasa hivi hapa, tazama mtu uliogombana naye. Tazama mtu uliogombana naye. Shida ni nini? Inawezekana mitazamo tu. Unatazama tofauti na inavyotakiwa uone. Umepiga simu, uko wapi? Simu haijapokelewa kwa muda. Umeshakuwa na mtazamo. Mtu anarudi anafika pambia, ukupokea hata simu yangu. Najua wewe unajua nini wewe? Unataka kujifanya wewe ni Mungu kwamba unaona mpaka visivyoonekana. Mtazamo. Mtazamo. Magomvi mengi ni tofauti ya mtazamo. Labda nikupe nyingine, sina haraka leo, taratibu. Somo hili bwana, somo hili somo tukilifahamu vizuri, tutanufaika sana. Makundi ya watu wawili yaliwekwa namna hii, yaliwekwa. Kundi la kwanza lilinyimwa chakula kwa miezi kadhaa, hawakupewa chakula. Kundi la pili wakawa wanapewa chakula, wanapewa chakula. Sasa baada ya muda kidogo likapita gari limebeba maboksi. Maboksi hayana kitu. Likapita kwenye lile kundi la kwanza ambao hawana chakula, likapita pale, likapita kwenye kundi la wale ambao walikuwa wamepewa chakula, likaenda zao. Akaja mtu akauliza lile kundi la watu waliokuwa wanapewa chakula, mmeona nini hapa likipita? Wakasema tumeona gari lina maboksi lakini hayana kitu mle ndani.
Walipoulizwa kundi la wale watu wenye njaa wale, wakasema tumeona boksi limebeba mikate, wameshindwa hata kututupia hapa mkate mmoja. Wale watu ni wabaya sana, wanajua tumeko njaa. Wakati boksi lile halina hata mikate. Nini kilichowafanya watafsiri namna hiyo? Hali yao ile ikawapa tafsiri, mtazamo tofauti, wakaanza kuweka ugomvi na chuki kwa wenzao bila sababu. Hali yako wewe ndio inakutengenezea mtizamo wako, ukawawazia wenzio vibaya na ukaanzisha mgogoro usiokuwa na sababu yoyote, usiokuwa na sababu yoyote. Leo cheki mtazamo wako, mwambie Roho Mtakatifu, huu mtazamo wangu ni sawa au hali yangu ndio inanisukuma kuona ninachokiona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja aliandika mahali akasema, change your mind because always you will get not what you want, you will get what you are. Siku zote hutapata kile unachokihitaji, utapata kile ambacho wewe ndivyo ulivyo, ndicho utachokipata. Ndicho, yani wewe ulivyo ndio kitakuletea hicho ambacho hutapata kile unachokihitaji, lakini utapata kile ambacho wewe ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho ni chanzo cha kimojawapo cha magomvi. Lakini chanzo cha pili cha magomvi, Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema chanzo cha pili ni tamaa na wivu. Anasema magomvi yanatoka wapi miongoni mwenu nyinyi? Yanatoka wapi? Vita vinatoka wapi? Na mapigano yaliyo kati yenu wanapotas, mapigano yaliyo kati yenu wanandoa yanatoka wapi? Anasema ni umo kwenye viungo vyenu, tamaa na ubinafsi inafanya vita kwenye viungo vyenu mpaka mnazalisha ugomvi. Anasema mnaua lakini hampati kitu, mnafanya wivu lakini hampati kitu, mnaweka fitina hampati kitu, kwa sababu hamuombi. Na hata mkiomba mnaomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu. Nilikuwa na tafakari hapa asubuhi ya leo, kaambia Mungu, wakati mwingine kumbe unatuangalia tunapoomba unaangalia na yetu kwamba naomba ili nitumieje kile ninachotaka kukipata. Kwa hiyo kama nia yangu ni mbaya, anasema siwezi kukupa kwa sababu unaomba vibaya ili utumie kwa nia yako mbovu. Unaomba cheo ili iweje? Unaomba utajiri ili utumieje? Anasema mnaomba hampati kwa sababu hamuombi, na mkiomba mnaomba vibaya ili mtumie kwa ajili ya tamaa zenu. Unaomba gari ili iweje? Uanze kuwakoga wenzio kwamba una gari Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anataka kumuua mwenzake amtoe kwenye hiyo nafasi akae yeye. Chanzo cha magomvi, tamaa, wivu. Anaona yule hafai, mimi ndio nafaa. Ubinafsi. Mimi ndio nafaa kumuuliza yeye alikuwa wapi, anatoka wapi, yeye hafai kuniuliza mimi. Ubinafsi. Dada yangu mmoja na msemo wake anasema, kukiliwa kwa mwali na kwa kungwi kuliwe. Sio kunaliwa kwa mwali tu, kwa mwali kungwi. Wewe baba ukijua kumuuliza uliza mkeo, uko wapi, umefanya nini, uko na wewe ukubali kuulizwa uko wapi, unafanya nini. Kukiliwa kwa mwali na kwa kungwi kuliwe. Hapo mambo yatakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haiwezekani mchungaji unatuhamasisha kuwahi kanisani alafu wewe mwenyewe unachelewa. Hakuna bwana. Kukiliwa kwa mwali na kwa kungwi kuliwe. Unatuhamasisha kuwahi, tukuone wewe namba moja pale wa kwanza. Na ndio maana nawaambia siku moja nitafunga kanisa pale. Nitafunga mlango, sio kanisa, nitafunga mlango. Muda ukishapita tu ule nafunga. Waliobaki wote wakasali nyumbani kwa sababu ya utovu wa nidhamu kwa Mungu aliye hai. Nikiwauliza wote wenye biashara, nikiuliza wote wenye biashara, Mama Enosh, Unafunguaga biashara yako saa ngapi? Unaweza ukasema saa 2. Kijana wako akienda kufungua saa 4 utakubali? Anakuja na kwambia, hey, boss, saa 4 ndio yuko pale. Utakubali? Mungu anafungua kanisa hapa saa 3, alafu wewe unakuja eti unacheka cheka tunagoja. Unafikiri Mungu anakubali? Hapendezwi hata kidogo. Chukulia mifano hiyo tu. Una biashara wewe, kijana wako aende saa 6 pale, wewe utaridhika? It's business. Utamwambia wewe hutaki kazi, huna haja, kaa pembeni, nichukue mtu anayeweza kuwahi kufungua biashara yangu. Ndivyo alivyo Mungu. Endelea kuchelewa kanisani. Endelea. Saa utakayolia anakwambia sitasikia mambo yako kwa sababu wewe huna nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yakobo anaeleza jinsi ambavyo watu walipaswa kunufaika na migogoro, lakini badala yake wanaathirika. Wanaathirika. Hawa watu walikosa uwezo wa kujikagua, walikuwa na wivu. Wangeweza kujiuliza, hivi wivu unanisaidiaje kuendeleza taasisi yangu? Hivi wivu nikimuua huyu mtu, mimi nina vile vitu alivyo navyo, vipawa alivyo navyo, mimi ninavyo, nitasaidiaje taifa langu kwa kumuua huyu mtu? Nikimuondoa, nanufaika vipi? Ukishajiuliza namna hiyo tu, utanufaika na huo mgogoro kwa kutaka kumpata ndugu yako. Lakini kama hujajiuliza hivyo, utamwangamiza mtu bila kujali kwamba unapoteza rasilimali kwenye taifa, bila kujali kwamba unapoteza rasilimali kwenye kanisa. Labda nikutolee tu mfano. Nataka tu uelewe mifano mingi ili uelewe. Labda chukulia mfano, baba amezoea kurudi saa 2 za usiku, 3, 4, 5, 6. Ndio mida yake rudi saa 8 huko. Ndio amezoea namna hiyo. Mama anafika mahali anaona hapana, anaanzisha mgogoro ndani ya nyumba kwamba haiwezekani. Kwa nini unarudi saa hizi bwana? Haiwezekani. Baba akiulizwa, kwa sababu wana tofauti ya kimitazamo, mama anatazama tofauti na baba anatazama tofauti. Akiulizwa, baba anachoona ni kwamba huyu mwanamke anataka kunitawala, ndio maana ananiuliza uliza, kwani hauli chakula? Kwani siachi hela? Unanifuata fuata kwamba nirudi saa ngapi, unataka nini? Mgogoro tayari. Lakini kama baba angejiuliza kwamba kwa nini huyu mama analalamika namna hii? Kwa nini analalamika? Anachukuliaje hii hali? Angejiuliza, angekuwa na utulivu, akautazama huo mgogoro katika hali ya kujenga familia, angeweza kuona ndani ya kichwa cha yule mama kuna mambo mengi sana, kwa sababu yule mama anafikiria mambo mengi. Nimeshapewa watoto hawa, sijui watano, sijui wangapi hawa. Huyu baba yuko baa mpaka saa 8 za usiku, akipigwa chupa huko inakuwaje? Akikabwa huko njiani inakuwaje? Nani anayetaka kuwa mjane katika ujana huu? Afe basi tu kama Mungu amekubali namna hiyo, lakini sio vifo vya hovyo hovyo namna hii. Mama akifikiria namna hiyo anasema hapana, tumbo linacheza namna hiyo, anasema haiwezekani. Kama unanipiga nipige, lakini mimi ni mwanamke ninayejali, mimi ni mwanamke ninayeangalia uzao wangu. Ukiondoka mapema, nani atakayetunza hawa watoto? Anamwambia haiwezekani, hauko kazini, hauko, rudi nyumbani ukae na watoto wako, rudi nyumbani ukae na familia yako. Ukiondoka mapema, nani ataangalia hii familia? Kwa hiyo baba angetulia, angeweza kuona picha mama alionayo kule ndani, alafu akawa mpole, ambia mke wangu nitajirekebisha. Lakini kwa sababu ya tofauti ya kimitazamo, baba anaangalia ubinafsi wake. Vita inatoka wapi? Kwenye viungo vyenu vyenye ubinafsi. Unaangalia wewe kutimiza matakwa yako, furaha yako, huangalii. Nasema mgogoro utunufaishe, lakini sio tuathirike na migogoro. Kwa hiyo baba kama hajatulia, huo mgogoro utaathiri familia, na anaweza akasema ondoka kama hutaki, usinifuate fuate, usinitawale tawale, ondoka. Familia inaathirika. Lakini huo mgogoro ulikuwa ni mgogoro wa kutengeneza familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu mmoja akaandika akasema, courage is what it takes to stand up and speak. Courage is also what it takes to sit down and listen. Huyu alikuwa anaitwa Winston Churchill. Kwamba ujasiri ni kusimama na kuzungumza, lakini ujasiri pia ni kukaa chini na kumsikiliza mwenzako. Kuna watu sio mahodari wa kusikiliza, sio wasikivu, kutaka kujua kwamba hivi hoja ya mwenzangu ikoje, ina mashiko kweli. Hana usikivu, anataka azungumze yeye tu, anataka aseme yeye tu. Katika hali ya namna hiyo huwezi kunufaika. Ujasiri sio tu kuongea namna hii, lakini kukaa kwa ustaarabu na kumsikiliza mwenzako, lakini si kumsikiliza tu, na kumwelewa anachozungumza na kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu wanataka waseme wao tu, hawataki kusikiliza wenzao. Makanisa mengi yanaharibika kwa sababu watu wanataka waseme wao tu, hawataki kusikiliza wenzao. Yusufu akiwa na uzoefu wa mambo ya utawala katika rasilimali vitu, katika rasilimali watu, alijua katika safari ya ndugu zake kunaweza kutokea tofauti za kimitazamo, kunaweza kutokea wivu katikati yao, kwamba wewe umepewa chakula kingi, mimi nimepewa kidogo. Wakaanza kuoneana wivu, wakaanza mambo ya ubinafsi, wakaanza kugombana. Alikuwa anajua kulikuwa na possibility ya mambo kama hayo. Hata leo makanisani Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti. Kuna uwezekano mhubiri akamuonea wivu mpiga kinanda, mpiga kinanda akamuonea wivu mpiga kinanda mwenzake, mpiga gitaa akamuonea wivu mwimbaji wa sauti ya kwanza, sauti ya kwanza akamuonea wivu. Hatutakwenda namna hiyo, kuna possibility. Ndio maana anasema msigombane njiani. Glory be to God. Watoto wangu, kila mtu Mungu amempa cha kwake. Kaa kwenye cha kwako, usiangalie cha mwenzako. Ukiangalia cha mwenzako utafanya cha kwako. Oh, Mungu amenipa mraba wangu wa kuhubiri, sina haja ya kumwangalia mtu mwingine Bwana. Ninamuomba Mungu kwa ajili ya mraba wangu. Kaa kwa uaminifu kwenye zamu yako na kile Mungu alichokupa. Hauwezi kufanana na mtu mwingine. Wewe ni originali, wewe sio kopi. Haiwezekani ufanane na mchungaji Undole, haiwezekani ufanane na Milka. Hata ungesema namna, haiwezekani. Undole ni Undole na Milka ni Milka, Gerard ni Gerard, Denyeka ni Denyeka. Unajua kila mmoja akae kwenye mraba wake. Oh, tusigombane njiani. Glory be to God. Yusufu anajiona kama mtawala. Kilivyokuwa kimetokea, anajiona kama mtawala, akawaambia ndugu zake kwamba nimeona nyota kubwa na zingine zikiinamia namna hii. Umeona, nimeona mganda wangu sijui umesimama na miganda yenu manake anawaambia wenzake kwamba mimi nitakuwa mtawala kwenu. Ndugu zake kukawa na tofauti ya kimitazamo. Yusufu anajiona mtawala, ndugu zake wanaona kwa nini tutawaliwe na kijitu kidogo namna hii? Kwa nini? Kitoto cha mwisho ndio kitutawale. Tofauti ya mtazamo ukaleta ugomvi, wivu ule, kwa nini yeye na sio mimi niwe mtawala? Ikaingia magomvi. Ubinafsi ule, kwa nini yeye anapendwa na baba na sio mimi? Ukaingia ugomvi katikati yao. Leo watu wanagombana, umeona, kwa sababu sema kwa nini anapendwa na rais sana kuliko sisi? Kwa nini? Wivu unaingia. Kwa nini yuko karibu sana na mchungaji na sio mimi? Wivu unaingia. Mimi nakwambia isikupe shida hiyo, isikupe shida. Isikupe shida. Wewe tafuta kuwa karibu na Mungu. Unalilia kuwa karibu na mchungaji, mchungaji anayekufa kesho tu huyu. Lilia kuwa karibu na Mungu Bwana. Wanaokuwa karibu na mchungaji hakuna shida. Mungu amewapa hiyo nafasi kwa muda, kwa wakati. Mungu anajua kwa nini kawaweka karibu. Isikusumbue, isikusumbue. Wewe tafuta kuwa karibu na Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Katika mazingira hayo sasa, Yusufu alipojua mazingira hayo yote, ndipo anawapa tahadhari, anawaambia msigombane njiani, manake mligombana na mimi kwa sababu ya wivu, mligombana na mimi kwa sababu mlinitazama tofauti. Msigombane njiani, msije mkaangalia tofauti katikati yenu mkagombana njiani. Sasa naingia deep kwenye somo langu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nizame kidogo? Naingia hivyo deep kwenye somo langu. Kwa lugha ya kiutawala, maneno ya Yusufu kwamba tusigombane njiani yana tafsiri gani? Nataka kudadavua hapo. Tafsiri ya maneno ya Yusufu kwamba tusigombane njiani ni maneno yenye falsafa ya kiutawala, maneno yenye dhana ya kiutawala. Akiwa mbobezi wa mtu kwenye utawala wa mambo ya rasilimali watu, rasilimali vitu, rasilimali fedha, akiwa mbobezi anawaambia msigombane njiani. Tafsiri yake ni nini? Pointi ya kwanza, hizo ni za muhimu sana, ziko tatu. Zingine nitazisema wiki iliyopita, leo sijui nitasema ngapi, ngoja nione, lakini ninazo tatu. Tafsiri ya kwanza, Yusufu anaposema tusigombane njiani, maana yake anasema msiruhusu kuingia katika mtego wa Ibilisi na kuyatenda mapenzi yake. Msigombane njiani, maana yake anawaambia msije mkaruhusu mkaingia mkanasa kwenye mtego wa Ibilisi na kuyatenda mapenzi yake. Fungua pamoja na mimi katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 24 mpaka wa 26. Nisikilize kwa makini, kwa makini sana. Anasema hivi:
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye. Angalia mstari unaofuata. Ili kama ikiwezekana, I like it, Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Napenda mstari unaofuata. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Yusufu anaposema msigombane njiani, maana yake nini? Tafsiri ya maneno yale tunaipata kwa Paulo mtume. Maneno ya Paulo mtume kwa Timotheo yanatupa tafsiri ya maneno aliyoyasema Yusufu kwa ndugu zake. Kwa sababu katika ugomvi shetani huwa anapenda kupeleka mtego. Yaani ugomvi wowote shetani huwa anapeleka mtego. Huo mtego ni wa kufanya watu walio kwenye ugomvi waache kutenda mapenzi ya Mungu, wafuate mapenzi ya shetani. Ndio maana anachofanya kwenye ugomvi, kwanza anafunga fahamu za wale wanaogombana. Anafunga fahamu. Akifunga fahamu, wanapoteza kuijua kweli. Hawaoni msamaha wa Mungu, hawaoni kusameheana, kuvumiliana, hawaoni kusemeshana kwa upendo, hawaoni thamani ya kila mtu kwa ndugu yake. Kweli ya Mungu inapotea kwa sababu ufahamu umefungwa. Ndio maana anasema hapa, wasemeshe hao watu kwa upole, ili ikiwezekana wapate kutubu, wapate kutubu. Ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao. Kwa nini wapate tena? Maana hazikuwepo. Ndio maana walikuwa wanagombana na mtumishi wa Mungu, walikuwa wanaleta ugomvi ule kwa sababu hawakuwa kwenye fahamu zao. Maana yake nini? Maana yake walikuwa tayari washaingia kwenye mtego wa Ibilisi. Kwa nini washaingia kwenye mtego wa Ibilisi? Na sasa kinachoendelea, wanatenda mapenzi ya shetani na sio ya Mungu tena. Ugomvi wowote shetani huwa anapeleka mtego. Kwa nini anapeleka mtego? Kwa sababu anataka wale wagombanao watende mapenzi yake. Hawawezi wakatenda mapenzi yake mpaka amewategea mtego. Na mahali pa kutega mtego ni mahali penye ugomvi.
Mahali penye ugomvi. Ndio maana angalia, ugomvi ndani ya nyumba ukishaingia, mama hataki suluhu wala baba hataki suluhu, watawekwa vikao na vikao, lakini anasema mimi simtaki tena mwanamke huyu, mimi simtaki tena mwanaume huyu, kwa sababu wameshaingia kwenye mtego, kwenye mtego. Anasema waonye kwa upole, ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, ili waweze kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wamekwisha kutegwa naye, ili wayatende mapenzi yake. Sasa Yusufu anawaambia ndugu zake, msigombane njiani. Maana yake msitoe opportunity ya shetani kuleta mtego alafu mkayafanya mapenzi yake saa mnagombana. Ndio maana ugomvi wowote utakao kutokea, iwe wewe na mchungaji wako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na jirani yako, chunga sana, jua pale kuna mtego wa kukufanya usitende mapenzi ya Mungu. Upo mtego. Ukishategeka kwenye huo mtego tu, huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ufahamu wako unaondolewa. Humuoni Mungu tena kwenye ule mtego, humuoni Mungu. Kweli ya Mungu inakuwa haipo, kwa hiyo unakuwa umenasa. Kitakachoendelea pale, mimi nitamuua tu huyu, mimi nitammaliza tu huyu, mimi sitaki kumuona tena huyu mwanamke mpuuzi sana huyu, mimi nitahama ili kanisa, mimi umeshaingia kwenye mtego, unajua kwenye mtego. Ndio maana anasema tusigombane njiani, watoto wangu. Tukigombana njiani, maana yake tunaruhusu mtego wa adui ili tuweze kuyafanya mapenzi yake. Na Biblia inasema, tazama nimekuja sio kuyafanya mapenzi ya Ibilisi, nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Mungu amekuweka kwenye hiyo familia ili kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Mungu amekuleta hapa Potters kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Wewe unafanya mapenzi ya nani kwenye hiyo ndoa? Wewe unafanya mapenzi ya nani hapa kanisani? Wewe unafanya mapenzi ya nani na jirani zako kule? Wewe unafanya mapenzi ya nani? Angalia, inawezekana uko tayari kwenye mtego. Napenda ile Zaburi ya 124, anasema oh, tunamshukuru Mungu ambaye hakututoa tuwe mawindo kwenye meno ya adui zetu. Unajua, anasema mtego umeteguka, oh, na sisi tumeokoka. Glory be to God. Kama Ibilisi amekuwekea mtego kwenye huo ugomvi, mwambie mtego nimeuona, umeteguka, oh, na nafsi yangu imeokoka. Siwezi kutenda mapenzi yako ndani ya mgogoro na mme wangu, siwezi kutenda mapenzi yako kwenye mgogoro na rafiki yangu. Oh, nitatenda mapenzi ya Bwana aliye hai. Mapenzi ya Mungu kwamba usimpoteze mkeo, mapenzi ya Mungu kwamba usimpoteze mmeo, mapenzi ya Mungu kwamba usimpoteze mchungaji wako, mapenzi ya Mungu kwamba usimpoteze huyo kondoo Mungu aliyekukabidhi. Glory be to God. Unanielewa sasa? Roho Mtakatifu anataka unufaike na kila mgogoro unaokuja. Epuka kuathirika, tafuta kunufaika na kila mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anakumbuka jinsi ambavyo ndugu zake walivyogombana naye, wakaingia katika mtego wa Ibilisi, wakaazimia kumuua. Kumuua sio mapenzi ya Mungu kuua mtu, lakini kwa sababu walikuwa washaingia kwenye mtego, wafanyeje sasa zaidi ya kutenda mapenzi ya Ibilisi? Hakuna namna, hakuna namna zaidi ya kutenda mapenzi ya Ibilisi. Hawakuona ndugu zake, hawakuona vibaya kumkosa ndugu yao, hawakuona vibaya kumpoteza ndugu yao, hawakuona vibaya kukaa mbali na ndugu yao, hawakuona vibaya kwa sababu walikuwa wamekwisha kuingia kwenye mtego. Inawezekana usikii vibaya kukaa mbali na mchungaji wako, usikii vibaya muumini wako akipotea, usikii vibaya kukaa mbali na mmeo, usikii vibaya kukaa mbali na mkeo. Jua kwamba umeshaingia kwenye mtego. Toka kwenye huo mtego, chomoka in Jesus name. Shetani alijua alichobeba Yusufu, alijua kwamba Yusufu alibeba kitu kizito kwa ajili ya kusaidia ndugu zake, unajua, akaweka mtego wa ule ugomvi, mtego ule ugomvi, akafunga fahamu za ndugu zake, akaondoa kweli ya Mungu. Hawawezi kureason tena, hawawezi kufikiri tena, hawawezi kujihoji tena, hawawezi kujua mapungufu yao wala kuona udhaifu wao na dhambi zao. Kilicho mbele Anaringa sana huyu, anajivuna sana huyu. Walimpoteza ndugu yao bila kujua alibeba hatima ya maisha yao. Kwenye ugomvi, adui anapokuingiza kwenye mtego, anafunga macho yako usione mkeo amebeba nini kwa ajili ya familia, usione mumeo amebeba nini kwa ajili ya familia, usione mchungaji wako amebebeshwa nini na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Adui anafunga namna hii, unakuwa na hasira, unataka kuondoka, unataka kuua mtu, unataka kupigana. Wakamsukuma mbali Yusufu kwa sababu hawakujua, hawakuona alichobeba Yusufu kwa ajili ya hatima ya maisha yao. Inawezekana ndugu zako wamekusukuma mbali kwa sababu hawajui Mungu amekupa nini kwa ajili yao. Inawezekana mumeo anakusukuma mbali kwa sababu hajui kwamba umebebeshwa nini na Mungu kwa ajili yao. Oh, Mungu akupe macho ya rohoni. Huyo mtu unayegombana naye ni wa muhimu kwa taifa letu, ni wa muhimu kwa kanisa letu, ni wa muhimu kwa ufalme wa Mungu. Oh, tusigombane njiani, kwa sababu kila mtu kuna kitu Mungu amempa, amembebesha ndani yake. Ukimuua utakosa alichobebeshwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia umebeba kitu cha kimungu kwa ajili ya ndugu zako, umebeba kitu cha kimungu kwa ajili ya taifa lako, umebeba kitu cha kimungu kwa ajili ya Potters. Unajua Yusufu wakati ndugu zake wameingia kwenye mtego, yeye alitoka kwenye ule mtego, akajua, akapata ufahamu, akapata kweli, akajua kwamba kuna kitu Mungu amembebesha kama mtawala kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Unajua, akatoka kwenye mtego wa shetani. Walimfanyia mabaya, lakini hakubeba uchungu ndani yake, maana alijua uchungu ungeharibu kile Mungu alichombebesha. Walimfanyia vibaya, lakini hakutaka kulipiza kisasi, maana angelipiza kisasi alikuwa anaharibu kile Mungu alichombebesha. Nataka nikwambie namna hii, shetani anakuletea magomvi ili ulipuke, uharibu kitu alicho Mungu alichoweka ndani yako. Mungu ameweka ndani yako, linda kama Yusufu alivyolinda. Walimtumbukiza kwenye shimo, lakini alilinda kile Mungu alichombebesha. Walimpeleka kumuuza huko kwa wafanyabiashara. Yusufu hakusema neno, alilinda kile alichobebeshwa namna hii. Linda kile Mungu alichoweka ndani yako. Glory be to God. Unaweza ukasema nitamkomesha, nafikiri nini? Unaharibu, unajiharibia. Yusufu alitoka kwenye huo mtego, kwa sababu ugomvi wowote unakuwa una mtego wa shetani ili utende mapenzi yake, lakini Yusufu alitoka kwenye huo mtego. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akatokea mtu tu akaja akanitukana matusi, akanitukana matusi, anataka niondoe ulinzi nipambane naye. Hujanipata mimi nakwambia, kwa sababu najua nimebeba kitu kizito kwa ajili ya Watanzania. Glory be to God. Maisha yangu lazima yawe tofauti. Hata ukinitukana nitakuangalia tu, hata utakapo nitakuangalia tu, hata ukitumwa uje ufanye unachoweza kufanya mahali hapa nitakuangalia tu, lakini Mungu aliye hai atashughulika na wewe. Kwa sababu gani? Oh, nimebebeshwa kitu kwa ajili ya Watanzania na hicho kitu lazima kilindwe. Anasema tusigombane njiani. Glory be to God. Anasema waonye kwa upole, ikiwezekana Mungu awape kutubu. Hakuna namna fahamu zako zitakuja kwenye ugomvi isipokuwa umetubu. Unajua, ndio maana ugomvi wowote unapojitokeza kwenye maisha yako, kitu cha kwanza, umemkosea mtu au hujamkosea, umekosewa au namna gani, cha kwanza ingia kwenye toba ili fahamu zako zibaki kwenye kweli ya Mungu. Najua, mwambie Bwana, nimekosewa na ndugu yangu, lakini sihitaji kuingia kwenye mtego wa adui. Ninaomba toba ili nijue kweli yako. Nafanyaje katika sintofahamu hii na mke wangu ili nisiweze kutenda mapenzi ya Ibilisi. Bwana asifiwe. Kwamba amekukosea usifikiri kwamba ndio basi tena. Kwamba amekukosea usifikiri kwamba hana kitu cha kukusaidia wewe. Hapana, ni anguko tu, na wakati mwingine amekubali tu kutumiwa na shetani, lakini ana kitu tu Mungu ameweka kwa ajili ya manufaa ya taifa na kanisa na watu. Wewe tafuta namna ya kuhandle huo mgogoro katika namna ambavyo utanufaika. Glory be to God. Hallelujah. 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 Ndio maana hata wakati mwingine watu wanasemaga, hey, mama fulani mchawi kule kanisani, mfukuzeni. Naambia mnamfukuza wa nini? Muacheni na uchawi wake hapa. Oh, itajulikana ya kwamba nani ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Mungu akishuka atamtengeneza.
Na uchawi wake, hata kama alitumwa aje atuvuruge, hakuna shida. Mimi nakwambia tutakaa kwenye maombi, tutamlilia Bwana mpaka ataona mahali hapa kwamba sipo sahihi. Unajua atakuja kujisalimisha mbele za Mungu aliye hai, maana Mungu wetu ni moto ulao. Glory be to God, glory be to God. Oh, vita vyetu sio juu ya damu na nyama Bwana, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na mashetani, tunapambana na majini, tunapambana na uchawi katika ulimwengu wa roho. Glory be to God. Uko moto unaolamba nguvu zote za giza haziwezi kustahimili. Jesus. Hallelujah. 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 Soma kwenye maandiko uone, walikuja watu na vibuyu vyao namna hii, Yesu amewakamata, wanaambia tulikuwa tunafanya mambo haya, sasa tunamjia Yesu. Vibuyu vile vinachomwa hapa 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 kwenye madhabahu. Watakuja tu watakuja tu, maana Mungu tuliye naye lazima ajijulishe, lazima ajijulishe kwamba yeye ni Mungu ambaye anatawala falme za wanadamu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shetani alijua alichobeba Yusufu, akaweka mtego, akawapata wale wengine, lakini hakuweza kumpata Yusufu. Kilicho mbele yao kilikuwa ni kumuua tu ndugu yao. Kama nilivyosema, analinga sana huyu, hafai na nini, lakini Yusufu hakuruhusu, bali alitafuta kunufaika na mgogoro. Hakuingia katika mtego wa Ibilisi. Alijua nikiweka uchungu juu yao ninaharibu kusudi la Mungu ndani yangu, nikilipiza kisasi nitaharibu kusudi la Mungu ndani yangu. Tumebeba makusudi ya Mungu ndani yetu. Unaweza kuona huyo unayegombana naye kwamba hana faida, hana thamani, humtaki kwa sababu umenasa kwenye mtego wa Ibilisi. Ufahamu umefungwa, kweli haipo. Unahitaji toba ili Mungu akufungue uanze kutazama mgogoro kwa njia ya tofauti. Glory be to God. Glory be to God. Pointi yangu ya pili na ya tatu, Mungu akinipa neema, tafundisha wiki inayokuja. Amen. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako na kuanza kumwambia Mungu kwamba Bwana, sema na mimi. Nimekuwa kwenye migogoro mingi, lakini nimekuwa nikiathirika na migogoro badala ya kunufaika. Lakini ninaomba unisaidie nisiingie kwenye mtego wa shetani nikayafanya mapenzi yake. Lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Oh, ni Mungu wa urejesho. Magomvi yameharibu furaha, yameharibu amani, yameharibu afya za watu, zimepotea kwenye maisha yao. Lakini Mungu aliye hai ni Mungu wa kurejesha. Anaweza kurejesha furaha iliyoondoka kwenye maisha yako. Anaweza kurejesha mahusiano yako na ndugu zako. Anaweza kurejesha uharibifu uliofanyika akaachilia uzima. Oh, ningekuwa wewe, ningeshaanza kumwambia Mungu aliye hai, oh, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu. Ningekuwa wewe, ningekuwa nimeshaanza kwenda kwa toba mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, inawezekana ufahamu wangu umepotea, sijui kweli yako e Bwana, ndio maana ninayatenda mapenzi ya adui kwenye mgogoro ule. Ninaharibu kanisa la Mungu, ninaharibu watumishi wa Mungu, ninaharibu familia yangu. Ufahamu wangu umefungwa na nimeingia kwenye mtego wa adui. Mungu aliye hai ni Mungu anayeweza kututoa kwenye mtego wa Ibilisi. Yes. Nahitaji kumwona mtu aliye busy na Mungu.